Somo letu kubwa ambalo ni mfululizo linasema kwamba kukua katika maisha ya wokovu na kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulizungumza somo la kwanza, tulisema linaitwa Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba amina. Inaitwa nini jamani? Mwanzo. Na hii kilikuwa na dini la kitabu cha pekee ambao tulizungumza kwamba uelekevu wetu wote wa Mungu na wa mwanadamu na anguko la mwanadamu katika dhambi na ukombozi wa Mungu wa mwanadamu unapatikana kwenye kitabu cha pekee ambacho ni neno la Mungu ambayo inaitwa Biblia Takatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tunaona kwamba Biblia iliandikwa na watu mbalimbali wa kada mbalimbali wasiopungua 40. Haleluya. Wasiopungua 40 ambao waliandika Biblia kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, na ikiwa miaka wameandika miaka 1500, yani ambao hawakufahamiana, na ukijumlisha na Agano Jipya inakuwa ni miaka 1600. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na hawa watu walikuwa hawafahamiani, lakini Biblia imeunganika, si ndivyo jamani? Imeunganika na hakuna tofauti yoyote. Kwa hiyo tuliona hilo na tukaona kuna vitabu 39 vya Agano la Kale na vitabu 27 vya Agano nini? Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia hilo na pia tukaona kwamba neno la Mungu kwenye kile kitabu cha ni Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15, 16 na 17 kwamba neno la Mungu lafaa kwa nini?
Kwa mafundisho,
Na kwa kuwaonya watu makosa yao.
makosa yao,
Na pia kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini?
kwa mafundisho.
Kwa mafundisho. Kwa hiyo kuanzia nikasisitiza kwamba neno la Mungu ni kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukaona kuna mahusiano kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Tunaona kwenye kitabu cha Mika 5 sura ya 2 ilikuwa inasema kwamba Yesu atazaliwa Bethlehemu, na ukija kuangalia kwenye Agano Jipya kwenye Mathayo 2:21 unaona Yesu akazaliwa wapi jamani? Bethlehemu. Kwenye Zaburi ya ile 22 mstari wa 18 inatuambia kuwa watapiga kura kwa kucheza kamari ili kuzigawanya nguo. Ukija kuangalia kwenye Mathayo 27:35 inaona kwamba walipokwisha kumsulubisha waligawana mavazi. Kwa hiyo imetimia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja eh?
Amina.
Yeah. Na pia tukaona kwamba kuna vitabu vingine vya Biblia ambavyo vinaitwa Apocrypha ambavyo hivi havijaidhinishwa kama neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini unaweza ukasoma kwa kujipatia maarifa zaidi. Kwa hiyo ni Apocrypha maana yake ni mambo ya siri yaliyofichwa, ambayo kuna Makabayo, kuna Yuda, hekima za Sulemani na vitu mbalimbali. Mimi hivyo vitabu vyote nimeshavisoma, nimeviona vina mapungufu yake, lakini kuna makanisa mengine wanayatumia. Sasa leo tunaingia kwenye somo la pili. Amen. Karibu.
Amen.
Mungu mmoja wa kweli. Mungu mmoja wa kweli.
Kweli.
Kwa hiyo tumetoka kwenye Mwanzo ambao tumeangalia Biblia, sasa tunaingia kwenye Mungu mmoja wa kweli. Na Mungu tunamzungumza kwa sisi kwamba Mungu yupo ni mmoja katika tatu, si ndivyo jamani? Ambao ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, ambao tunaita 3 in 1 au Trinity. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hili neno Trinity la Kiingereza haliko kwenye Biblia. Tuko pamoja. Haliko wapi? Lakini tunaona kwamba Mungu anajifunua katika nafsi tatu na tutaona hapa. Hebu mmoja nifungue kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mwanzo moja
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kwa hiyo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Hapo mwanzo Mungu, kwa hiyo anazungumza mmoja, si ndivyo? Aliumba mbingu na nchi. Tuko pamoja. Hebu nifungue Timotheo wa kwanza 1:17 inasemaje?
1:17 inasema, sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe pale.
Amen.
Mfalme wa milele, sawa? Asiye na immortal. Inamaanisha kamwe na hata kufa. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja. Lakini pia anasema kwamba invisible, haonekani. Tuko pamoja?
Amen.
Inamaanisha yeye ni roho. Kwa hiyo Mungu ni roho. Mungu wa pekee wa kweli, heshima na utukufu wa kweli. Kwa hiyo Mungu ni moto, kwamba hafi. Tuko pamoja?
Amen.
Na hata nikwambie, naomba nisikize vizuri hapo. Wangapi wanajua kwamba roho ya binadamu na yenyewe haifi? Wangapi wanajua hicho kitu? Roho ya binadamu haifi. Roho ya binadamu haifanya nini? Haifi. Roho ya binadamu itaishi milele. Aidha itaishi milele wapi? Motoni au milele. Kwa hiyo roho, sisi pia ni roho, kwa mfano tumeumbwa kwa mfano. Kwa hiyo Mungu hivyo, na yeye kama ni roho haonekani. Kwa hiyo huwezi, ndio akasema usinifananishe na kitu chochote, tutaweza kuona huku mbele. Hakuna mtu aliye kumuona Mungu wakati wowote. Biblia inashasema hivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu yeye ni mmoja. Hatuna miungu watatu. Mungu ni mmoja, ni mmoja. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa tuangalie Mungu muumbaji B. Kama ya kwanza Mungu mmoja wa kweli, twende B, Mungu muumbaji. Mungu aliumba vitu vyote vilivyopo mbinguni na duniani kama Mwanzo sura ya kwanza inavyosema. Na wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, kuna kitu cha ajabu kilijifunua kuhusu Mungu katika sehemu ya Mwanzo 1:26. Hebu fungua pale Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Akasema nataka pale, akasema na tumfanye.
Fanye mtu
Hapo na tumfanye inamaanisha hapo kuna kitu gani umekigundua hapo? Tumfanye ni wingi. Hapo Mungu alikuwa anaongea na nani? Tuko pamoja? Kwa mfano wetu.
Kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale tumeona kule Mungu aliziumba, lakini kwenye mstari wa 26 Mungu anasema tuumbe. Kwa hiyo inajifunua pale kitu pale, ndio hapa tunaweza kuona sasa utatu ukianza kujifunua. Unaweza kuona kwa kulinganisha mistari hii miwili, Mungu ni wingi na tuumbe. Vile vile aliumba, tunaweza kuita utatu wa Mungu, ingawa Mungu mmoja wa kweli. Kwa mwanzoni pale alisema Mungu akaumba. Lakini hapa anasema na tuumbe, maana yake kuna zaidi ya nani? Ya mmoja. Tuko pamoja. Kwa hiyo tunaita ni utatu mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hawa ni utatu katika mmoja. Katika masomo yetu tutajifunza zaidi na zaidi katika uungu na uumbaji wa Baba yetu mpendwa wa mbinguni, na uungu na kazi ya mkombozi wa mwana wake mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, na uungu na kazi ya kukuisha Roho Mtakatifu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hatuna miungu watatu. Kuna watu wanapinga kwamba hakuna utatu. Naomba msikie vizuri. Wanafanya nini? Lakini tunaona hapa Mwanzo tu peke yake inatuonesha. Na hili neno hapo kwenye 1:26 inamaanisha Elohim. Sema Elohim. Hiyo Elohim maana yake ni wingi, sio kitu kimoja. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu imejidhihirisha kwamba Mungu kuanzia moja hakuwa tu ni Mungu, ni nafsi inajidhihirisha nafsi ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tuangalie uumbaji wa mwanadamu, si uumbaji wa mwanadamu. Hebu fungua Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Akamfanya mtu,
Kwa mavumbi ya ardhi akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Hebu soma 15 na 25.
15 anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona pale Adamu aliumbwa akapuliziwa pumzi ya nini? Ya uhai. Kwa hiyo Mungu vingine vyote alitamka, alisema iwe mbingu ikawa. Sawa, akasema iwe hiki ikawa. Lakini mwanadamu alimuumba kwenye sura ya kwanza. Najua hapo ukiangalia sasa wanatheolojia hapo wanatofautiana. Ukisoma sura ya kwanza, kwenye sura ya kwanza sasa Mungu kwenye sura ya mstari wa 26 akasema tumuumbe mtu, si ndivyo? Lakini hapa unaona kwenye 27 Mungu akamfanya kama tena ni kitu kingine. Lakini hapo kuna mambo ya kitheolojia hapo yaliyopo, lakini bado ni mwendelezo wa kitu kile kile. Kwa hiyo Mungu alimuumba na Adamu mwanamke alitwaliwa kutoka kwa nani? Kwa mwanaume. Wengine wanaenda mbali sana kwa maana Adam, Hawa alikuwa ndani ya nani? Ya Adam. Ndio maana wanauliza kati ya kuku na yai kipi kilitangulia mwenzake? Eti Mama Glory, kati ya kuku na yai kipi kimtangulia mwenzake?
Ni kuku, kwa sababu Mungu aliviumba viumbe vyote.
Nani tangulia? Sawa twende. Nani sababu naona kwamba inakuja yai anatoka kuku. Alafu kuku ataga yai. Sasa hapo nani kamtangulia mwenzake? Hapo mtakesha hapo.
Kuku hamna. Yai bila kuku hamna.
Na kuku bila yai?
Bila yai hakuna.
Hamna. Lakini okay, point yangu ni kwamba Hawa alikuwa ndani ya nani? Ya Adam. Tuko pamoja? Hawa alikuwa ndani ya Adam. Sasa ndio tuuliza, sasa hivi mwanamke anamzaa mwanaume.
Naye alitangulia. Naona kwamba bila, ndio maana nasema bila mwanaume mwanamke asingekuwepo. Uongo kweli? Ah, sawa, Mungu tunajua, tumwache Mungu. Nazungumzia sasa kihalisia kwamba bila sisi haleluya. Ndio maana hakuna kama mama. Sasa bila sisi kama Adamu asingekuwepo mngetoka wapi leo? Lakini leo inakuja tena bila mwanamke mwanaume afanye nini? Mungu hamna kuringa hapo. Haleluya. Kwa hiyo mkisema tu tuarudi mwanzo, tunasema Mungu hebu turudisha ubavu wetu tuone mtatokea wapi. Haleluya. Like kwa hiyo Mungu aliumba. Kwa hiyo tunaona Mungu aliumba mbingu, aliumba vitu vyote, lakini Mungu pia akaumba. Sasa sizungumzi, kuna tutaweza kuona huku kuna watu ambao wanaamini kwamba vitu vyote vimetokea kwa bahati mbaya. By chances, everything has just happened by, wanaita Big Bang Theory, kwamba imetokea tu. Wewe Samu na mimi tu imetokea tu. Kuna designer alitengeneza macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu muumbaji, kwa hiyo amemuumba mwanadamu, kamuumba mwanamke na mwanaume. Sasa twende kwenye hatua nyingine, Mungu, je, Mungu yukoje sasa? Huyu Mungu. Tunataka tuone mitazamo mitano juu ya Mungu. Nataka nikuulize, wewe unafikiria Mungu yukoje? Yaani ukiambiwa Mungu umuelezee Mungu unaweza au usikia habari ya Mungu wewe ulikuwa na, hebu elezea. Kila mmoja ajua Mungu yukoje. Karibu. Ana mtizamo wake juu ya Mungu yukoje au Mungu ni nani? Nani anaweza akanyosha mkono?
Ninavyowaza. Tunasema Mungu ni roho. Kwamba ni roho, kwa hiyo ni kama kitu kisichoonekana.
Kwa hiyo Mungu yukoje?
Kwa hiyo Mungu atakuwa anafanana na sisi hapa.
Nataka Okay, Mungu yuko kama mwanadamu. Sawa. Baadhi tena mitazamo juu ya Mungu kusaidia yukoje. Moja, baadhi ya watu wafikiri kuwa Mungu katuumba sisi kisha akatutelekeza tuweze kujihangaikia wenyewe. Sawa? Kwa hiyo Mungu kaumba, alipomaliza sasa hivi ana habari na watu yani. Ndio maana kila mtu anafanya anavyotaka, si ndivyo? Yaani alitutelekeza, alituumba tu akatuacha. Si ulishakuona mwanamke ambaye anazaa mtoto afu anamwacha? Au wazazi wanawazaa watoto wanatelekeza. Umeshaona? Kwa hiyo ameshazaa anatelekeza, watajua wenyewe, watatafutia wenyewe. Yaani maana nyingine ni kama kichaa. Kichaa kizaa mtoto anajiuliza amekula amevaa. Maana yake kwa hiyo watu wengine wanafikiri Mungu kama kichaa fulani, kafanya nini? Katuzaa, katuumba, katuacha. Huo ni mtizamo wa kwanza. Mtizamo wa pili, kwa wengine wanafikiri na kuamini kwamba hakuna Mungu au ni atheist, kwamba Mungu hayupo. Sasa yuko mmoja alisema hakuna Mungu. Sawa? Alisema hakuna Mungu, wakawa wanavuka bahari kwa boti. Alisema hakuna nani? Sasa walipokuwa wanavuka, mara mamba akatokea. Alipokea akapiga ile boti. Akasema Mungu wangu wewe. Akamwambia sasa wewe usisema Mungu hayupo. Sasa kwa hiyo imekuwaje sasa eh? Kwa hiyo unasema tu Mungu hayupo, lakini unaweza kuna mahali utafika tu itakulazimisha. Mwanafilosofia mmoja rais wa awamu ya kwanza wa taifa la Tanzania alisema hivi, bora uamini kwamba Mungu yupo alafu ukamkuta hayupo kuliko uamini kwamba hayupo alafu ukamkuta yuko. Halo? Bora uamini kwamba yupo ukamkuta hayupo kuliko uamini hayupo ukamkuta amekaa ameandika nne namna hii anakusubiri. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema hakuna jehanamu. Watu wana mambo kwamba hakuna, lakini sasa siku utakuta huko jehanamu ndio utajua kwamba jehanamu ipo. Ndio maana mimi naamini nasema mimi sitakufa maskini. Kwa sababu bora niamini basi sitakufa maskini kuliko niamini umaskini alafu ukanikomesha. Bora, lakini bora niamini sitakufa maskini, hata nikifa maskini niliamini. Na nikasema kwa kaburi langu liandikwe mtu ambaye hajaamini juu ya kufa maskini. Haleluya. Kwa hiyo kuna wengine wanaamini kwamba Mungu hayupo. Kitu ambacho ni rahisi kuamini Mungu yupo kuliko kuamini hayupo. Halo? Yuko alikuwa ni profesa akamwambia kwamba Mungu hayupo kwa sababu ili kitu kiwepo lazima kiwe kwenye yani kiokupai nafasi, yani kiwe mahali na kionekane. Alikuwa anazungumza masuala ya mata. Kwa hiyo akasema kwa sababu Mungu haonekani na hatumuoni na hayuko kwenye nafasi mahali yoyote, basi Mungu hayupo. Basi mwanafunzi akamwambia okay, that's good. Akamwambia wewe profesa, wewe una akili eh? Umewahi kuona akili zako? Akamwambia sijawahi kuona akili zangu. Basi una akili.
Kwa sababu akili zako hazifanyi nini? Hazionekani. Kwa hiyo profesa akaona hapo ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani unaona akili zako sawa? Zipo hazipo akili? Kwa hiyo kama uamini kwamba mpaka uone, maana yake wewe una nini? Akili. Na ndio maana Biblia ikasema mpumbavu amesema moyoni mwake nini? Hakuna nini? Hakuna Mungu. Kwa hiyo kama mtu anasema hakuna Mungu, haijalishi na degree ngapi, ni mpumbavu. Bwana asifiwe. Mtizamo wa tatu, wengine wanafikiri kuna Mungu lakini ni vigumu sana kumfahamu. Halo? Kwamba Mungu yupo lakini he is a mysterious being. You cannot understand him. Lakini hii inakubaliana na maandiko kwa sababu inasema kwamba Mungu hachunguziki. Si ndivyo? Akili zake ziko juu juu sana. Halo? Kuna watu wanasema kama Mungu anasema tuwasamee wenzetu, mbona yeye ameshindwa kumsamehe shetani? Sasa mimi na watu lakini mawazo yao labda na ya kwako kama simsamehe. Naona. Na mwingine anasema kama Mungu ana upendo kwa akili tu ya kawaida, kuna mzazi yote anaweza akamchoma mtoto wake kwa moto kwa sababu amemkosea? Sasa kama Mungu ana upendo, kwa nini awachome wenye dhambi? Sasa hapo ndipo Mungu hachunguziki. Na Mungu hukumu zake ni za haki. Tuko pamoja? Mungu hukumu zake ni za haki, kwa hiyo atahukumu kwa haki. Na ndio maana unakuta swala la wokovu unasema kwamba kwa mfano Mungu ni mwenye haki, lazima aadhibu dhambi. Na Mungu ni wa upendo, lazima asamee mwenye dhambi. Kwa hiyo na kwa mfano sisi Yesu alipokuja akafa msalabani, ilitakiwa sisi tufe, lakini Yesu alikufa kwa niaba yetu. Kwa hiyo Mungu lazima hukumu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wengine wanafikiri kuwa Mungu yuko, lakini ni vigumu sana kumfahamu. Mtizamo wa tano, wengine wanafikiri kuwa Mungu ni mtukufu, anatumia muda wake mwingi kutuadhibu sisi kutokana na madhambi yetu. Na kila mtizamo hapo ukiangalia unaweza kuona dini moja, unaona hii hapa, unaona hii hapa, kwamba Mungu ni mtukufu sana. Kwa yeye kazi yake tu ni maadhabu. Ndio maana hawa ndio wale wanaosema ajali ikitokea kazi ya Mungu haina makosa. Umewahi kuwasikia? Watu wamekufa na MV Bukoba, kazi ya Mungu haina makosa. Lakini walizidisha abiria, wakazidisha na mizigo, ikazama, kazi ya Mungu haina nini? Makosa. Mwingine amekula makande akavimbiwa, akafa, kazi ya Mungu haina nini? Haina makosa. Naona bwana. Mwingine hajaweka chandarua, kang'atwa na mbu, akafa, kazi ya Mungu haina nini? Makosa. Kwa mfano, unaangalia watu wengi wanaokufa kwenye nchi zinazoendelea wangeweza wakaendelea kuishi, lakini kwa sababu ya umasikini wanafanya nini? Kwa mfano, mtu ameenda hospitali hakuna oxygen, akafa. Kweli kungekuwa na oxygen angekufa? Kazi ya Mungu haina makosa. Aya, mwana mama ameenda hospitali kujifungua, alafu anakutana na nesi anamwambia, kwani hiyo mimba nilikufa mimi? Kwa hiyo anaacha mpaka mtoto anafanya, mama na mtoto anafanya nini? Wanakufa. Mwingine anakufa kwa sababu hakuna damu. Kwa sasa hivi kuna mdudu huyu anaitwa corona. Kama hakuna ventilator, wakifa watu, tutasema kazi ya Mungu tu haina nini? Lakini ni kwamba hakuna ventilator. Kwa mfano mwingine atakuwa abadilishwe figo, hakuna hiyo kitu. Anatakuwa. Kwa hiyo sio kila kifo kinatokana na Mungu. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo wapo wanaoingia wanafikiri kwa Mungu mtukufu anatumia muda wake mwingi kutuadhibu. Kwa hiyo kila kinachotokea yeye Mungu anatuadhibu tu. Anatuadhibu. Lakini namba 5, wapo wanaoendelea kufikiri kuwa Mungu ni umbo kubwa la miungu wao wadogo wadogo, wanaamini ambaye yuko tayari kutulaani kama anavyotubariki. Kusudio letu kuu ni kumjua Mungu. Kwa Mungu, yani unaona Mungu ni mkubwa. Kuna Mungu Kwa mfano sisi Wamasai tuna miungu, tuna Mungu mdogo. Mungu wetu sisi ni jiwe. Wa kwenu ni nani? Nyie mna Mungu? Sisi kuna hiyo jiwe hilo. Sisi Mungu anaweza kawa jiwe au mlima. Halo? Kwa hiyo hilo jiwe tunaenda tunaliabudu, hilo jiwe tunalipa matambiko, hilo jiwe tunaenda kuliomba mvua ifanye nini? Inyeshe. Naona. Kwa hiyo Wamasai hao. Kwa hiyo lakini unajua kuna Mungu mwingine labda mkubwa yuko mahali fulani. Ukija kwa Wahindi wao wana miungu mpaka ng'ombe. Wachina wao mpaka kijiti, mti, chochote ni Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni mitizamo mitano ambayo watu wanao. Lakini kusudio letu kuu ni kumjua Mungu kama alivyo katika uhalisia wa kweli. Hakuna jambo linalotuathiri sana maishani mwetu kama namna tunavyomfahamu na kuamini kuhusu Mungu na uhusiano wetu na yeye. Umesikia vizuri hapo? Wana wa Israeli walikuwa wanajua Mungu ni mtakatifu sana. Kwa hiyo hata kutamka jina la Mungu ilikuwa uruhusiwi kutamka. Hata kuliandika. Ndio maana ile neno Yawe inaandikwa ni Yawe, inaandikwa ni Y H W, Yawe H. Lakini zile vowels ya ile A na E haiweki kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana, huwezi kuandika jina lake. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hata ndio sasa usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa hiyo wanaamini hivyo. Lakini kwa Agano Jipya sasa hivi kuangalia huko, sisi Mungu hatumwangalii kama Mungu. Tunaangalia Mungu kama nani? Kama Baba. Mungu Baba. Ukimwangalia Mungu kama Mungu peke yake ni muumbaji, maana yake yuko mbali sana. Lakini ukimwangalia Mungu kama Baba, maana yake uhusiano wako na yeye unafanya nini? Unakuwa wa karibu. Sasa sizungumzie yule mababa majambazi. Nazungumzia baba mwenye upendo. Haleluya. Maana uhusiano unakuwa ni wa karibu. Ndio maana sasa hili ndio pendo la Mungu kwamba sisi ndio watoto wake na jinsi hivi tulivyo. Wale wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waamini. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya. Mungu ni baba yetu. Ndio maana Yesu alipowafundisha akasema salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini hajasema Mungu wetu? Eh? Halo? Hajasema nani? Bali alikuwa anataka kuwaletea karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo ni kwamba wengine tumeshazoea, especially Afrika. Afrika hii nimeona sana Afrika kwamba baba ni kama yani ni mtu mmoja katili sana. Mimi nakumbuka baba yangu alikuwa akitikisa ufunguo hivi. Mkisikia kwanza hizi funguo zikitikisa hivi, unasikia me mo me mo. Naona? Yaani tayari ng'ombe nini wameshajua. Sasa hapo jua sawa ng'ombe hawa ni wanoko, kwa sababu maana yake wakilia kwa hiyo kumbe hamjawapa ng'ombe nini machakula. Ndio maana analia. Na wenyewe wakisikia tu wanaanza kulia. Lakini ukisikia funguo hivi, kila mmoja anatafuta mahali pa kupita, yani unaingia huku na kila mmoja anatafuta kazi ya kushika. Yaani wewe mwenye kufagia, mwenye kufanya hivi, baba huyo amefanya nini? Hajaongea. Hapo umesikia nini? Funguo. Na ndio juzi kuna clip moja tumerusha kwamba watoto wa zamani ukitumwa dukani kama ukichelewa unachapwa. Ukichapwa hapo usipolia unachapwa ili ulie. Alafu ukichapwa ulie unachapwa unyamaze. Bwana asifiwe. Unaona wewe hiyo ndio ilikuwa yani ndio enzi zetu hizo kwamba ni mwendo wa kupigwa tu. Sasa kama Mungu unamwangalia kama namna hiyo, utaweza kupata picha ya Mungu. Lakini our God is a loving Father. Ni Mungu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikuulize swali tena. Wakati ulikuwa mdogo, ulikuwa unafikiria Mungu yukoje? Sasa sio sasa hivi, ulipokuwa mdogo, ulikuwa unafikiria Mungu yukoje? Acha. Na nakumbuka ulipokuwa mdogo ulikuwa unafikiria Mungu yukoje? Mimi nilikuwa nafikiria Mungu, niliposoma ile andiko kwamba Mungu kiti chake kiko mbinguni, alafu miguu ni ya anaweka kwenye miguu, anaweka chini huko. Kwa hiyo nikapiga picha kwamba Mungu ni mtu mmoja giant mkubwa kweli, Miguu yake itakuwa ni mirefu kweli kweli kutoka mbinguni mpaka duniani. Sasa hivi. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatukanyaga, unaona anakanyaga watu wake. Hata fikia Mungu ndio mimi nafikiria, wewe unafikiriaje?
Sasa mimi binafsi nilikuwa najua Mungu ni mkubwa sana, yani ni kitu fulani ni kubwa.
Mimi nafikiria
Yuko tu mahali na yuko juu mbinguni, lakini ni mkubwa mno. Hauwezi hata abebeki yani.
Abebeki. Kwa hiyo mtazamo wako na kwangu hauna tofauti. Sababu mimi naona Mungu kama mbingu haiwezi yaani mbingu ni kiti chake cha enzi, alafu dunia ndio anaweka miguu. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anawafahamu wale aliowaumba. Sawa? Sikiliza ninaposoma hapa. Mungu aliumba nini kwenye Isaya 45:12? Utanijibu. Nasoma hapa. Sawa? Mimi nimeumba dunia, nimemuluku mwanadamu juu yake. Mimi nao mikono yangu mimi imezitanda mbingu na jeshi lake lote nimeliamuru. Katika mstari Mungu ameumba nini na nini hapo?
Mungu ameumba dunia.
Mungu ameumba dunia. Ameumba dunia na amezitanda nini? Mbingu na jeshi lake lote. Tuko pamoja?
Amen.
Hebu tuangalie na mstari wa Nyakati 28:29. Nawe Sulemani mwanangu, umjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia kumkubali, na kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, na ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Mungu ameumba nini na anafahamu nini kuhusu sisi. Mimi ni Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza pia ukaandika kwenye ile Zaburi ya 139 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sasa ee Mungu, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umenipepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa njia zangu zote. Maana hamna neno ulimwenguni mwangu usilolijua kabisa Bwana. Zaburi ya 139:23. Daudi alifanya nini alipogundua kuwa Mungu alimjua yeye kikamilifu? Tunaona kwamba Mungu anatujua kama pale anajua wazo langu tokea mwanzo. Kwa hiyo Mungu anakujua kabisa jinsi ambavyo ulivyo. Tuko pamoja. Hebu tuangalie sasa kwenye mstari wa 24 Zaburi 139. Sasa ee Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu yajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya haki ya milele. Sasa hapo Daudi alipojua Mungu anamjua alifanya nini kwa hiyo mstari?
Mwambie mchunguze moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake alipata wasiwasi sasa, Mungu nichunguze. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo akamwambia Mungu nichunguze, unijaribu mawazo yangu. Kwa sababu wakati mwingine nawaza mambo ya ajabu. Kwa hiyo hata mawazo, unajua makosa mengine hayaanzii kwa kutenda, bali yanaanzia kwa nini? Kwenye mawazo. Ndio maana akasema kwamba amwangalie mwanamke kwa kumtamani, amekusha kuzini naye wapi? Moyoni. Kuzini ya kuanzia siku na zini inaanzia kutoka wapi? Mbali. Ndio maana sasa ulifahamu wazo langu tokea wapi? Tokea mbali. Ndio sasa unichunguze uangalie. Haleluya.
Amen.
Sasa nikuulize, unafanya nini kwa kujua wewe, kujua kwamba wewe Mungu anakujua kikamilifu, unafanya nini? Karibu Mama Neema.
Kwa kujua sasa Mungu kwamba ananijua, napata ile hofu ya kumtafuta yeye na kumtii.
Hofu ya kumtafuta na kumtii. Mwingine?
Mimi nikijua Mungu anajua, nakuwa na hofu ya kutokutenda dhambi.
Ya kutenda dhambi. Mwingine?
Inanipa hofu ya kutenda mabaya.
Kwa hiyo hamtendi mabaya kwa sababu mnaogopa Mungu. Mama mchungaji.
Mimi nikijua Mungu kama hivyo Mungu ananijua, naona sina chochote ninachoweza kumficha. Kwa hiyo nakuwa tu wazi kwake.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi aligundua hiyo siri. Ndio maana akasema afichaye dhambi zake hatafanya nini? Hatafanikiwa. Daudi alipofanya dhambi na Bathsheba, alipoulizwa, sawa, akasema nimtenda Mungu dhambi. Si ndio? Alikiri. Mimi nikwambia kuna baba mmoja Arusha, tulimkuta mahali anakunywa bia. Ameokoka. Tukamfuata na mchungaji mwenzangu anaitwa Manasi, tukamwambia huyu hapa, tukimwambia tukimwacha mpaka kesho huyu, ukimwambia nikuona my phone anakunywa bia atakataa. Tukamfuata pale, alipotuona tu ile bia akaweka wapi? Kwa nyuma hivi. Tukamwambia wewe unafanya nini? Akamwambia wala mimi sifanyi chochote yani. Bia iko wapi? Nyuma. Sasa niulize, ungekuja kumwambia kesho ingekuwaje?
Angekataa.
Angekataa. Bwana asifiwe sana. Kabla siendelea kipengele kingine, nikupe nafasi ya kuuliza maswali. Asante kwa video.